Na kupiga kimbola.
Kijiji cha kichawi, kijiji cha kichawi kimebeba siri za
Najua fika kuwa unatamani sana kumjua babako na mamako ni nani. Na najua pia humjui babako mpaka leo. Kisha hata kaburi lake hujawahi kuliona wala kulishuhudia na huamini chochote kuhusu kuwa amekufa. Hivyo basi, je, unahitaji kumjua babako na mamako?
Wewe ni nani? Na kwa nini unawataja wazazi wangu? Ama umetumwa? Eh? Na kama umetumwa, ni nani aliyekutuma? Hebu jitambulishe basi.
Man to man, haina haja yoyote ya kulijua jina langu. Taswira pia inathibitisha kuwa mimi ni nani.
Mtu mwenyewe ndo yule ambaye amenishawishi nije nichukue kijiti kwako na baadaye akaje kunisaliti.
Man to man, naona wewe kamsaliti kamekuja tena. Umemsaliti Mwakatobe, hatimaye umekuja kunisaliti na mimi na kitoto kama hichi cha 2000. Naona mmeungana watoto wawili ambao mmekuja kupambana na baba yenu. Eti kisa methali isemayo haba na haba hujaza kibaba. Man to man, that is next level. Nadhani tulikutana na tumekutana tena. Na ambacho mmekifuata hapa, nishatambua mmefuata nini. Na sidhani kama mnaweza mkafanikiwa man to man.
Nisikilize wewe. Huwa unapenda kuzungumza maneno mengi sana yasiyokuwa hata na maana. Umeshasahau kuwa maneno mengi hayajengi? Naona leo unafurahi sana baada ya kukimiliki kijiti. Umekuwa kama Zari baada ya kupata mtoto. Watu wakaanza kumuita mama wa taifa. Umesahau hicho ni kijiti na hicho ni umiliki wangu mimi, macho duzu duzu wa duzua. Mzee wa kwa mwaga maziwa. Vipi? Nikumwage maziwa ndipo nichukue kijiti changu ama unanipatia bila kukumwaga maziwa?
Please, I don't like disturbance. Tausa usi unoa sasa. Hicho ni Kichina. Atakaye ataka aone moto, jaribu kurusha hata ngumi.
Naona anajitapa, amesahau kama na mimi nina nguvu kama zake. Sasa ngoja nikusaidie majukumu.
Kijana, nadhani umeshuhudia. Yule ambaye kakuleta uje upigane na mimi, mbona nilichomfanya. Na wewe kwa sasa hivi huna chochote cha kunitisha. Kijiti chako na kimiliki.
Nisikilize mimi wewe. Naona umempiga huyu kijana na kumuonea tu. Umeshasahau kwa mtu mzima akiwa anapigana na mtoto, anasubiri ampige hata makofi mawili ili apate sababu tu ya kumpiga. Sasa ngoja. Naona nimeshapata sababu ya kukupiga.
Kwa nini? Umewezaje kukimiliki kijiti tena? Sijakata tamaa. Nadhani umegundua ugumu wa Kidunga katika mapambano yake. Mimi ni zaidi ya Mwakinyo, napiga ngumi kuliko Jet Li. Hivyo vitu vingine huwezi kukipata kijiti kikiwa kwenye hawamu ya miliki yangu. Mimi ni Kidunga bwana. Yeah. Man to man, man to man, man to man. Nadhani hiyo itakuwa ni dozi ndogo sana. Ina kupiga pasipo kutumia kijiti. Kumbuka nilikuwa na nguvu asilia.
Ni heri tuondoke. Nadhani kwa hapa tumemshinda.
Man to man, man to man, General. Sidhani kama kuna yeyote anayeweza akapambana vita na Kidunga.
Mimi ndo mzee wa Musa bwana. Umefuata nini hapa? Alafu mbona unajifanya mtu wa msaada afu kumbe huna msaada wote unanizunguka? Nishajua kila kitu na nahisi mke wangu umemchukua wewe.
Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu kuna hatari kubwa sana inakukaribia wewe.
Eti nipo kwenye hatari? Siogopi hatari yoyote. Ingali siku zote unanizungusha, sikupa nipo kwenye hatari.
Hayo yote utajua baadaye tukitoka hapa. Kwa sasa niache nifanye kile ninachojua mwenyewe. Muda mwingine kuwa makini na ubishi wako unaofanya. Hauna maana. Leo libaki kidogo tu utokomee.
Kwani
Huyu ndio yule unayemwamini wewe. Ukiamini anaweza kukusaidia na akakuokoa kwenye matatizo. La hasha. Mimi ndo mzee Umba ninaweza kukusaidia wewe na si wale. Na usichokijua, wanakuhitaji wewe kwa ajili ya kafara. Wewe ni msafi. Una hata mtoto mmoja, kwa maana mtoto ndo njia pekee ya kuvuta riziki.
Kwani hao watu wanataka nini kwangu? Maana sielewi. Huyu anakuja na hiki na huyu anakuja na hiki, nashindwa nimwamini nani yani.
Ila usijali, nitakusaidia na nitahakikisha niko bega kwa bega na wewe. Kila nyayo unayoitoa na bandika ya kwangu.
Sawa. Nitakushukuru sana. Na kuanzia sasa nitakuamini. Sitamwamini mtu yeyote zaidi yako sasa hivi.
Sikiliza nikwambie wewe Pipitida. Mimi kabla hujanifanyia kitu kibaya nakijua kabla hakijatokea. Na nahisi kuna jambo linataka kutokea. Tena la ajabu, la linakuhusu wewe. Endapo nikakuona kwenye hilo jambo, nitapita na wewe kama upepo, chapkwa, mwendo wa ngili, mkia wa njiwa. Nitakunyonya ubongo. Sasa lete shobo, utakiona cha mtema kuni. Dawa ya shobo nini? Dawa ya shobo nini? Fanya kazi yangu. Usipende kuwa snitch, kuwa msaliti. Sawa sawa.
Mkubwa wangu wa kazi, ni kuanzia lini umeanza kunitilia shaka mimi? Ingalikuwa sijawahi kufanya kosa lolote mbele yako. Ila sawa, wacha tufanye kazi. Tufanye kazi.
Tutafanya kazi, lakini kwa angalizo. Si unajua dawa ya shobo nini? Dawa ya shobo nini? Sasa lete shobo.
Kila kilichotokea kule mimi nimekiona, na yote yametokea kwa ajili ya usaliti wenu. Hivi uliwaza ama ulifikiria kwenda kule pasipo kunishirikisha mimi? Au ulijua unaweza ukafanya jambo ambalo mzee Umba silione?
Lakini mwalimu, mbona unapenda kunilaumu? Mimi hapo kosa langu ni nini hasa? Kwa sababu awali ya yote kabla mimi sijaenda kule, uliniambia naweza kufanya chochote kile kwa sababu kile kijiti ni umiliki wangu. Mbona sasa hivi unanigeuka na kusema kwamba sijakutaarifu? Nashindwa kuelewa.
Hata kama ulipaswa nishirikishe. Mimi ni kama matairi kwenye gari. Gari haiwezi kwenda pasipokuwa na matairi. Hivi unafikiria ni kwa nini Mwakatobe alikuwa anakitaka hicho kijiti na mimi nilitumia nguvu nyingi sana na akili kukufundisha wewe? Acha ujinga. Lazima tushirikiane kwenye kila hatua.
Sawa mwalimu. Kwa hilo basi niseme nimekosea. Kwa sababu hata nikisema nikatae lishatokea. Tumeshapigwa na hatuwezi tukabadilisha chochote kile. Mwalimu, nisamehe kwa sababu hata mkono wa mtoto akiunyea hauwezi ukaukata. Dawa ni kuuosha na maisha mengine kuendelea. Nisamehe.
Ni kweli. Naomba umsamehe. Na unisamehe na mimi pia. Kwani hata chanzo cha haya yote ni mimi mwenyewe. Hivyo tunajutia makosa yetu.
Kwanza wewe Yuda msaliti, kidogodogo mambo. Endapo Mwakatobe akijua hili, itakuwa ni hatari kati yako wewe na kwetu sisi pia. Acha ujinga. Sawa, nimewaelewa. Mimi nitawasaidia. Msije mkarudia tena siku nyingine. Na mkija kurudia nitawachimba.
Sawa mwalimu. Ama kweli wanasema mkubwa hakosei. Na kila siku wewe upo perfect sana mwalimu wangu.
Mkuu, mbona leo kama huko sawa? Na sijakuzoea hivi.
Niache, nachanganyikiwa kijakazi wangu. Kichwa changu hakiko sawa. Nipo hopeless. Maana nahisi kuna usaliti unaendelea. Na mimi mtu kunisaliti au kuwa mnafiki kwenye himaya yangu, hilo jambo ni gumu sana. Inabidi kumwadhibu. Na wewe nikikuangalia kwa macho ya nyama na kuona ni msaliti, tena ni mnafiki juu yangu. Na nikikuangalia tena kwa macho ya ndani kabisa, ndani ya moyo, na kuona wewe pia ni msaliti, alafu ni mnafiki. Na dawa ya mnafiki ni kumwadhibu. Wanafiki kama nyie tunawabaluza tu. Wewe inabidi kubaluzwa, nikushindilie mishindo shindili. Hiyo ndo dawa ya mnafiki, ni mibaluzo tu. Kaa kwa kutulia. Tulia wewe Pipitida. Sasa basi, hacha nikushindilie mishindo mingine, nikubaluze tena. Ona unavyougulia, unatetemeka eh? Mtoto wa kiume unalialia, kipigo kidogo tu unalialia. Kaza! Kaza wewe mtoto wa kiume. Kaza!
Kaza kijambio hicho. Kulialia mtoto wa kiume huo umama huo. Kaza.
Mkuu, mimi ni kama unanionea tu na sifahamu lolote kuhusu hili, na ndio maana nilivyofika hapa nimekuuliza, ila namuhisia Kijeba anaweza kawa anahusika na lolote, kwa sababu ametoka ni muda mrefu na hajarudi. Isitoshe hatujui alipo sasa hivi. Naomba ufuatilie kuhusu hilo.
Do. Ni kweli. Nahisi nimekuonea bure. Kijakazi wangu, nilikuwa nahisi tu kama wewe ni msaliti tena ni mnafiki. Ndio maana nikakupa mishindo shindili, nikakupiga vimbola. Nisamehe hilo kijakazi wangu, naona aibu. Lakini kwa mishindo nilokupiga aibu utaona wewe. Kwa wanafiki kama nyie huwa sinaga msamaha. Ila wewe nikikuangalia naona huna makosa. Yule Kijeba atakuwa ana makosa, yeye ndo mnafiki tena ni msaliti. Kijakazi wangu, nenda kaendelee na shughuli zako.
Sawa mkuu.
Haya, haraka. Ina maana Kijeba ananisaliti na ni mnafiki juu yangu. Nitamuonyesha cha mtema kuni. Eli ya wachawi 99 kuliko mnafiki mmoja. Na wanafiki dawa yao ni kuwabaruza tu.
Kijiji cha kichawi, kijiji cha kichawi, kimebeba siri za kichawi.
Nadhani unahisi kuwa umepoteza matumaini ya kumiliki kijiti tena. Hapana, wewe ni mmiliki halali. Hiki ndio kijiti halali ninachokukabidhi kwa sasa. Kile cha mwanzoni nilikupa kwa ajili ya kukupima akili yako na uwezo wako. Je, unaweza kukitunza na kukilinda?
Sasa nimeanza kukuelewa vyema sana mwalimu. Ama kweli mwalimu ni mwalimu tu na mtu mzima ni mtu mzima tu, hata kama akikosea huwa hakosei. Kwa hiyo kumbe hichi ni kijiti halali na kile kilikuwa sio halali. Na kuahidi nitakitunza kama mboni ya jicho langu. Nitahakikisha kitoingia kwenye mikono ya maadui tena. Yaani kwa sasa kipo mikono salama.
Kuwa makini na hicho kijiti, kwa maana iko ndo kimebeba kila kitu pamoja na uhai wako. Na Mwakatobe akikichukua hicho kijiti, hutokuwa na nguvu tena na hutokuwa na nguvu ya kukirudisha kwa mara nyingine.
Niamini mimi mwalimu. Kama nilikuamini awali nikiwa sikufahamu, basi kwa sasa naomba wewe uniamini. Utie matumaini tena kuniamini mimi.
Nenda.
Wewe tena. Hivi wewe Kengemaji, umefuata nini hapa? Ama unataka nikuue? Kwa nini unaleta shobo na maisha yangu? Unajua dawa ya shobo nini? Dawa ya shobo nini? Dawa ya shobo nini? Dawa ya shobo nini? Acha shobo.
Mzee Mwakatobe, kilichonileta hapa si maneno wala si vitisho. Kimeleta kitu kimoja tu. Nimekuja kumfuata shangazi yangu kwa sababu wewe ndiye uliyemmiliki shangazi yangu, yaani umemtia kwenye kifungo. Hivi wewe ni binadamu gani usiokuwa na huruma? Unamchukua yule mama Na umri wako unakaribia sasa kwenda. Eh? Namtaka shangazi yangu kabla sijafanya kitu chochote kile kibaya.
Ona ulivyokuwa mjinga. Yaani una akili kama za shangazi yako. Hivi wewe unajitambua kweli? Unakuja kumfuata shangazi yako? Wewe una nguvu gani za kudai shangazi yako? Na una mamlaka gani ya kumdai shangazi yako? Wewe na shangazi yako ni sawa. Wewe Pipitida unamtaka shangazi yako? Unaweza kumdai shangazi yako? Shangazi yako yupo kifungoni, na yote haya kwa ajili ya kamdomo kako. Kamdomo, punguza kamdomo, hacha ng'eng'eng'e. Ukileta ng'eng'eng'e, fimbo chapa. Kwa kuwa unataka shangazi yako nimrudishe, na umekuja kishari, hujaja kwa amani, hujaja kwa Wema wala kwa Zuchu wala kwa Diamond. Wewe umekuja kishari. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea, na ukitaka nataka.
Mimi ni mrembo, si ndio? Najua Mwakatobe, kwa sasa wewe hapo umeshapoteza kila kitu. Huna unachojivunia kwa sababu umiliki wa kijiti ni wa kwangu na si wako tena Mwakatobe. Vipi kuhusu nikikuonesha kijiti changu nilicho nacho? Utaniamini?
Mimi ni mtu wa shari. Ngoja nikuminye kidogo, nikushindilie mishindo shindili, nikubaluze kidogo, maana mimi ni mzee wa kubaluza na kupiga kimbola. Ona unavyougulia, yaani nimekupiga kimbola, unaugulia kweli kweli. Unaachia vishuzi tu. Pwi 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 pwi. Huna nguvu zozote za kumdai shangazi yako. Toka twende.
Naona umetumia nguvu zako sasa. Ngoja na mimi nitumie nguvu zangu ili tushikishane adabu na nani aonekane mwenye kisu kikali anaweza kula nyama.
Kijiti cha kichawi. Kijiti cha kichawi. Kijiti cha kichawi.